Ni mfululizo wa utoaji kazi kutoka kwa msanii wa Kenya Willy Paul. Huyu ni miongoni mwa wale wasanii wachache ambao huwa hawakai muda mrefu sana bila kuachia kazi, na kazi zake wanazipa gap kidogo sana. Ndani ya mwezi mmoja anaweza kuachia kazi zaidi ya moja, ama ndani ya miezi miwili akaachia kazi nyingi tu. Akaunti yake ya YouTube huwa haipoi kabisa, na sasa hivi kwa mfano ukiangalia kwenye akaunti hiyo kuna kazi tatu ambazo aliziachia mfululizo kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi wa Agosti. Kazi ya Kamata, akaja na kazi ya Lenga ambayo yupo na Size 8. Akuishia hapo, pia kuna collab akaja nao na Alain, single inaitwa Heartbreak. Na sasa hivi pia amekuja na kazi yake mpya inaitwa Manyuria. Hii ni single mpya ambayo kaiachia siku ya jana Agosti 19. Kabla ya ujio kazi hii, kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii huyu wenye followers milioni 2, alianza kama kwa mock wasanii wa Kenya ambao wanafanya Gengetone. Kuna hii post ambayo aliweka akasema RIP Gengetone finally, na haikujulikana nini sababu ambazo zimempelekea kusema hivi. Kila mtu akawa na la kwake la kusema. Kuna hii post ya pili akaja kuiweka na kusema kwamba anashangazwa ni kwa nini watu wamechukizwa naye kusema RIP Gengetone kwa sababu walitakiwa kuwa na furaha. Kama kawaida, kupitia posti hizi watu wengi sana wakawa wanajiuliza ni kwa nini msanii huyo Paul amefikia hatua ya kusema hili, wakati Gengetone ni aina ya muziki ambao kwa Kenya kwa sasa ni kama ID kutokana na kuwa na idadi kubwa sana wasanii ambao wanaofanya muziki huo. Kuna hii post ya tatu akaja kuiweka na kusema kwamba ameua muziki wa Gengetone kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye tangu ameanza kufanya muziki huo ameufanya vile ambavyo inatakiwa, na kwamba akatiz ujua album yake itakuwa ni miongoni mwa album bora kwa Kenya. Hapo ndipo akaja kutangaza juu ya ujio kazi yake mpya Manyuria ambayo ameiachia siku ya jana official Agosti 19, video pamoja na audio yake. Kitu ambacho watu walikinotice mapema zaidi mara baada ya kazi hiyo kutoka, kwamba kazi hii ni Gengetone, na hii ni kwa mara ya kwanza kumuona msanii huyu akifanya aina hiyo ya muziki ambayo kuna wasanii mbalimbali tu wameweza kuwa na mafanikio makubwa kutokana na aina hiyo ya muziki ambayo wamekuwa wakiifanya since then. So Manyuria ni kazi mpya Willy Paul na bado haijajulikana album hii itatoka lini, title ya album na wasanii ambao watahusu, lakini pia jumla ya tracks ambazo zitahusu kwenye album hii. Hii ndio artwork ya kazi mpya ya Willy Paul ya Manyuria, na kitu ambacho kimekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya mashabiki kugundua kwamba Willy Paul ameiga artwork ama cover ya album ya Wizkid ya Made in Lagos album iliyotoka Novemba mwaka jana. Ukitizama hii artwork ya Willy Paul kupitia hii kazi yake ya Manyuria, na pia ukitizama hii cover ya Wizkid kwenye album yake Made in Lagos, unaona kabisa kuna utofauti. Utofauti ni kwamba tu side ambazo wamegeuka. Wizkid kwenye hii cover ya album yake Made in Lagos tumeona hapa kavaa nguo za kufanana kuanzia juu mpaka chini na ni filter. Hii picha ameweza kuinyonya na kuwa kwenye black and white, lakini unaona kama kashika kichwa. Lakini pia Willy Paul kwenye hii artwork ya Manyuria single ambayo ni mpya kwa sasa, naye pia yupo kwenye pozi hilo hilo. Utofauti ni upande wa mavazi tu. Willy Paul hapa kavalia kofia, kavalia miwani, lakini pia rasta zake zinaonekana kidogo, na hata nguo ambazo amezivaa utaona zina mfanano, yani kuanzia juu mpaka chini, lakini hii shirt ambayo ameivaa ni ya mikono mirefu. Lakini pia ukirudi kwa Wizkid ukiangalia hili pose ambalo kaliweka, nguo ambazo kazivalia pia ni za kufanana. So imekuwa ni rahisi sana mashabiki kudai ya kwamba Willy Paul ameiga hii artwork ya album ya Made in Lagos kutokea kwa Wizkid msanii huyu kutokea nchini Nigeria. Ukitizama hii picha Willy Paul ambayo anadaiwa kumuiga Wizkid na pia ukaitizama hii post ya mwanzo kabisa ambayo aliweka kabla ya ngoma yake Manyuria kuitoa, utaona kabisa ina mfanano mkubwa sana. Lakini ambacho alikifanya sasa, akafanya filter na kisha kuiedit vizuri kwa kama cover ama artwork ya ngoma yake hii mpya. So wewe una lipi la kusema? Ni kweli Willy Paul amemuiga Wizkid kupitia hii artwork ya Made in Lagos album? Shusha comment yako hapo. Mimi naitwa Jan Man.